Langu kuna wagonjwa wengi sana wa pressure. Na wengine pressure hajasababisha sio kwamba mpata matatizo ya pressure ni kwa sababu ya ulaji mbaya. Wengine wamepata matatizo ya pressure kwa sababu ya statins, wanatumia dawa za statins kushusha cholesterol. Anyway, sio mada ya leo. Grupu langu mimi na wagonjwa wa pressure. Nataka nikwambie kitu kimoja, kuwa na pressure sio kitu kizuri hata kidogo. Sawa. Unaweza ukapuuzia ukaona maybe hainihusu kwa sababu sijaumwa, kwa sababu sijatambulika kama ninayo. Pressure ni kitu ambacho unatakiwa upime kila siku. Like pressure na kisukari, lakini kutokana na mambo mengi tunakuwa tupime tunajisahau. Unatakiwa kuwa na pressure ambayo iko kwenye moderation, ipo isizidi. Na chumvi sababishi pressure. Anyway, ngoja nikwambie ukiwa umepata pressure kitu gani kinatokea. Organs zako zizi zinaharibika. Macho yanaharibika na unasikia kuna pressure ya macho pia. Figo inaharibika, utasikia mtu amepata figo zimefeli. Moyo unapata tabu na utasikia mtu anapata ubongo pia unapata tabu, na kitu kingine mirija ya damu inaweza kubasti, inapokea imepasuka kwenye mirija ya damu kwenye ubongo, inatokea umepata stroke, kitu ambacho kinafanya nini? Unaanza kufa taratibu. Mtu unakuta mparalyze pande moja ni kila kitu. Na not kwa sababu ya alikuwa hamezi dawa za pressure, ni kwa sababu alichukulia pressure kikawaida na bado anakula matakataka. Sikia, unakula sukari, unakula mafuta ya mbegu, unakula wali, unakula ugali, unakula maandazi, chapati kila siku on your daily basis. Au angalie pressure yako kwa sababu uko fine, unajisikia kichwa kinauma, haujiongezi kwamba inaweza kuwa ni hatari yote, unakunywa tu madawa, unataka kupunguza maumivu and unahisi uko sawa. Kuna kitu kinaitwa stroke, my friend. Stroke is real. Ikipasuka tu mrija moja pap, umeparalyze wewe. Umepata stroke kiharusi. So take care of your pressure kila siku. Kula vyakula halisi, funga, acha kula matakataka. Pressure sio ugonjwa kama nilivyosema. Pressure ni dalili ya ugonjwa wa figo, ni dalili ya stroke, ni dalili ya kidney kufeli, ni dalili ya moyo kufeli. Huo ugonjwa unaitwa nini? Pressure. Wewe unaita ugonjwa, mimi naita dalili ya magonjwa kama moyo, stroke na figo. So reverse pressure yako namna yote ile. Okay? Reverse pressure yako. Dawa za pressure zinasababisha matatizo zaidi. Zinadanganya kipimo chako, zinadanganya moyo wako kuamini kwa kila kitu kiko sawa, lakini hakuna kilichokuwepo sawa. Bado moyo wako unapata tabu kupiga. Mbaya zaidi ya ufanye mazoezi ya kutembea au lift weight. Mbaya zaidi unakula in moderation. Unasema okay, nilikuwa nakunywa soda nzima, sasa nakunywa nusu. Nilikuwa nakula sahani bakuli la wali la bazima, sasa nakula robo. Stop eating in moderation. Stop messing up with your food. Kama usio kazani una akili kuliko mwili wako. Usio kazani una akili hata kidogo kuliko mwili wako. Nasema oh, I eat this, nimekula hivi kidogo, nimekula mkate slice moja, na zamani nilikuwa nakula fuko zima. Afya ni yako,